Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tukutane kwa zona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapo kwenye page yake ya Instagram baada ya kutoa taarifa ya kwamba Abby Chami amelia kweli kweli. Kilichofanya mpaka akalia ni kwa sababu Omari au MARIOO kamfanyia ukatili wa kijinsia, yani sio ukatili tu, amemfanyia unyama. Ngoma mtoto wa watu kajitahidi kuandika mashairi kweli kweli, kajitahidi kuandika, lakini mwisho wa siku anakuja mashairi yake kufutwa, yani nyimbo zake ambazo wimbo wake ambao pia ni wimbo wa MARIOO, lakini kwa amemshirikisha mwanadada Abby Chami, alitumia muda wake mwingi kweli kweli kuweza kuandika mashairi, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku MARIOO akaja kupangiwa na kina Kajala pamoja na PAULA kwamba hatutaki kumshirikishe huyu mwanamke, mtoe, na hiyo nafasi yake akawa amechukua Alikiba. Kwa Alikiba ndo akawa ameshirikishwa kwenye hiyo ngoma ambayo imetoka siku ya juzi. Sasa Mange Kimambi amekuja kuandika ujumbe mrefu kweli kweli hapo kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba Abby Chami kalia, na akamshauri kwamba jamani, MARIOO anaenda kuwa mtu wa ovyo kwa sababu sasa hivi wanakuwa wanamuendesha kila kitu ambacho wanakitaka wao Kajala pamoja na PAULA, basi ndo kinafanyika na sio kila ambacho anakuwa anakitaka mwanaume. Amekuja akisema kwamba ndo kusomea haraka haraka afu tuone pia maoni ya watu. Yeye anasema kwamba sasa hivi anasema kwamba huu umbea umeletwa Instagram kwa hisani ya wasomaji wa Mange App. Wametoa ruhusa hii habari ije Instagram. Nimekopi na kupaste nilichokiandika kwenye app. Abby Chami na MARIOO. Sasa hivi hiyo nyimbo mpya aliotoa MARIOO featuring Alikiba Love Song ni bonge ya drama kwenye background. Mnaambiwa Abby Chami toka nyimbo itoke jana analia, mtoto analia akachanganyikiwa, haamini kilichotokea, haamini alichokiona, kaumia mno. Sasa why Abby Chami aumie? Aisee, ni hivi, hiyo nyimbo original yake ilikuwa ni MARIOO featuring Abby Chami. Watu wa huko studio wanakwambia Abi na MARIOO wameingia studio wamerekodi nyimbo, mnaambiwa ilikuwa ni bonge la moja ya nyimbo. Abby Chami mnaambiwa anachumia ni kaspeni muda wake mwingi kuandika mashairi yake, kapoteza muda wake kurekodi, then nyimbo inakuja kutoka, yeye katolewa bila kuambiwa, kawekwa Alikiba. So what happened? Mnaambiwa PAULA na Kajala ndo walimtoa mtoto wa watu kwenye nyimbo. Mnaambiwa PAULA na Kajala walimwambia MARIOO hakuna kutoa nyimbo na Abby Chami. PAULA akamwambia akitoa hiyo nyimbo, wimbo wa mapenzi na Abby Chami wanaachana. Kajala ndo alikuwa haelewi kabisa. Mnaambiwa PAULA na Kajala wamesikilizishwa wimbo na MARIOO few days kabla ya wimbo ulivyotakiwa kutoka original yake, ndo wakapandisha moli mtu na mwanae. Ikabidi MARIOO amuombe Kiba faster aimbe sehemu ya Abby Chami, ila mnaambiwa original yake, original version part ya Kiba kaimba Abby Chami na ilikuwa ni kali, ila ndo PAULA na Kajala wakagoma na MARIOO alivyotishiwa na PAULA kuwa atamwacha akitoa huo wimbo na Abby Chami, ndio ikabidi amtoe kabisa. Kwa kifupi, PAULA na Kajala wamejenga chuki kubwa sana na yule mtoto mpaka wanamharibia career yake. Wanavyokwambia Abby Chami kimedata, mnaambiwa kimelia mpaka kwikwi. Halafu bora MARIOO angekuwa mstaarabu akamwambia Abby Chami before wimbo kutoka, ila kama surprise tu, msitegemee tena featuring ya MARIOO na Abby Chami. Yale magumegume ya mjini wamemshika masikio mpaka wanampangia kazi, yaani kama alivyofanya kipindi kile wamemshika masikio Konde Boy mpaka alimweka Kajala kuwa meneja wake wa kuwatimua kina Angela. Ndio kinachotokea kwa MARIOO sasa hivi. Abby Chami usilie, kama Mungu akupangia mafanikio utayapata tu. Huyo MARIOO na hayo magumegume yake hayawezi kukuzibia riziki yako ambayo Allah ameshakupangia. Kwa hiyo naomba usilie wala usijisikie vibaya, mtoto mzuri. Kwa hiyo wanakwambia kwamba katoto kasilie, kasijisikie vibaya bana, kwa sababu Mungu akishakupangia riziki lazima tu atakupatia no matter what, hata kama afanye nini. Wanasema kwamba siku zote riziki huwezi kuiziba, ila utaichelewesha tu, ila wakati ukifika inatimia bila hata wasiwasi. Wanasema kwamba du, yani kama kawaida yao, yani hawa watu waishakuwa wanateka wanaume na wanaoendesha vile ambavyo wanataka. Wanasema kwamba Kajala Masanja na PAULA naona wameshakuwa Mayahudi, wanapangia paka vitu vya kufanya wanaume ambao wanadate nao. Yaani wote akili zao zimeshakutana. Ni watu ambao si wazuri kabisa, hawana nia njema na wasanii wetu. Wanasema kwamba mimi siwezi kukubali MARIOO naye anaendeshwa kabisa, atajikuta anaharibikiwa keria yake ya mziki kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu. Wanawake hawa inajulikana washashindikana, halafu wewe unakuja kujivunia kwamba umepata mwanamke. MARIOO, tunakushauri kuwa makini sana na hawa wanawake, kuwa makini sana na huyo mwanamke wako na mama mkwe kiujumla, utakuja kujuta baadaye. Wasema watu wa app kumbe ndio huwa mnafaidi hivi. Wasema kwamba kumbe watu mnaolipia app ndio maana mnaenjoy kwa ubuyu mtama ise. Wasema huyo Abis ni bikra sasa analia nini? Akaya muombe Mungu tu Sister Mary. Wasema kwamba yule bibi kizee ni mbaya sana. Nikifikiria alivyo karibu na Konde Gang, wasema kwamba kwa mineno ile ya mamake hata ningekuwa ni mimi au wewe maamuzi ni hayo, labda uwe sister wa Roman. Yaani kikweli mimi siwezi. Yule mwanamke mamake mzazi na ABYCHAMI ndo amesababisha yote haya. Yaani hadi mtoto anaenda kuharibikiwa mziki wake. Wanasema kwamba kumbe ndo maana hata wimbo wenyewe haujakiki. Mungu mkubwa. Kwa sababu mimi nakapendaga sana ABYCHAMI, nikishangilia kwa Explore 2020, yani sikuamini macho yangu kama ni ka Tanzania, nilijuaga ni ka Kenya. Angalia ile nyimbo yao ya nampenda mpenda ilivyokuwa nzuri. MARIOO aache kuangalia mapenzi, afanye kazi, otherwise atakuwa ni mtu wa ajabu ajabu. Ujasiri wa kupenda kiasi hicho watu wanaopata wapi? Mpaka mtu anakwambia nini anataka nini wakata hataki kitu gani? Kikweli mimi siwezi. Wasema mtu anaharibu kazi yangu ni zaidi ya mchawi. Mapenzi ya run dunia ndio hii. He just a boy inside running his career. Huyu atakuja kufia pabaya sana. Kama ni kweli utajua tu, maana yule mamake ABYCHAMI achelewi kwenda mahakamani kwenda kushtaki. Mamake yule achelewi kwenda mahakamani kushtaki kwamba mwanae kazulumiwa haki yake na MARIOO. Ndo kawaida yake, tushamzoea mama mtwarawama yule hadi sio poa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel ya 2GETHER Online. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe na tukia kengele, unagusa mara moja kwa taarifa za kutosha zaidi. Usisahau like na comment kuendelea kuenjoy zaidi.